Kama nilivyosema jana kwamba tutaanza kujifunza marketing kila siku, basi leo tunaanza na somo la usimamizi wa bidhaa. Bidhaa ni kitu chochote ambacho kinapelekwa sokoni ili kiweze kuuzwa, ili kiweze kukidhi mahitaji na matarajio ya mteja. Sifa za bidhaa. Bidhaa lazima iwe inashikika au isiyoshikika. Lazima iweze kubadilishana thamani kati ya muuzaji na mnunuzi. Pia lazima ikidhi matarajio ya mnunuaji. Makundi ya bidhaa. Bidhaa zimewekwa katika makundi tofauti tofauti ili kuweza kusaidia upangaji wa bei, usambazaji, matangazo na kupata nafasi sokoni. Leo tutajifunza kundi ambalo linatokana na aina ya watumiaji. Kuna aina mbili za watumiaji: mtumiaji binafsi na taasisi. Bidhaa za watu binafsi zimegawanyika katika sehemu kuu nne. Bidhaa zinazohitajika kila siku kama sukari, chumvi. Bidhaa zinazohitaji kulinganishwa na zinatumia bajeti na mpango kama vile nguo, TV. Bidhaa zenye matumizi sawa na bidhaa zingine ila zina sifa tofauti kama saa za kifahari, gari za kifahari. Na kundi la mwisho ni bidhaa ambazo hazifikiriwi mpaka muda ambapo zinahitajika kama vile bima na huduma za mazishi. Bidhaa za taasisi ni kama vile material parts na supplies na huduma zingine mbalimbali ambazo biashara moja inafanya na biashara nyingine. Baada ya kusoma mpaka hapo, nilipumzika kidogo, nikasikiliza mziki, nikapata hype kwa sababu staili yangu ya kusoma ninasoma kidogo napumzika, nasoma kidogo napumzika, ili vitu vingi zaidi viweze kukaa kichwani bila kupotea.
Came with the gang, man. Came with the gang, man. Came with the mob crew. What you gonna do? I'ma pull up with the crew. When I'm off the juice, I like to hang out the roof. I'm like too.
Aya, turudi kwenye biashara. Kuna hatua tano za bidhaa ambazo kila hatua inaongeza ubora wa bidhaa zako. Hatua hizo ziligunduliwa na mzungu anaitwa Philip Kotler. Hapa tuwe makini sana, hizi ni muhimu sana kuzitambua na nitaenda haraka kutokana na muda tulionao. Daraja la kwanza ni faida kuu. Hii ni faida ambayo mtu anainunua. Hapa nitatoa mfano kwenye kila daraja, mfano wa hoteli ya kupumzika. Faida kuu kwenye hoteli ya kupumzika ni kupumzika na kulala. Daraja la pili ni vifaa vinavyotumika kutoa faida kama kitanda na bafu. Daraja la tatu ni vitu ambavyo havitoi huduma husika moja kwa moja, lakini mteja anatarajia kuvipata akiwa anataka huduma hiyo, kama vile mataulo masafi na huduma ya mtandao. Daraja la nne ni huduma za nyongeza ambazo zinazidi matarajio ya mteja, kama vile chai ya bure na usafiri wa bure kwenda maeneo ya karibu. Na daraja la tano na la mwisho ni ongezeko la bidhaa tofauti kabisa na huduma ambayo inatolewa kama vile gym na matumizi mengine ya teknolojia kama AI. Kwenye dunia ya sasa hivi ya mashindano ya kibiashara, hizo ngazi tano nilizozitaja ndizo zitakazokupa nafasi sokoni. Ukiishia kwenye nafasi ya kwanza utakuwa na nafasi ndogo, lakini ukifanya vitu vyote vilivyo kwenye stage tano zote utakuwa na nafasi kubwa na utaweza kuwashinda washindani wako wengi.